Refresh.
It's a fresh Friday with Discount Center all for your home. And of course, hali ya hewa inaruhusu. Ramadan Kareem to everyone, but most of all, big shout outs za kutosha kwa Shishi Food, kwa futari nzuri, most delicious inapatikana pale. And of course, leo tupo na Juma Nature on Refresh.
Umo vipi?
So kama kawaida. Hapa sasa hivi tuko kwa Shishi hapa na nani tunalambua lambua.
Yo, tumeamua kuja kwa Shishi Food New Spot iko hapa karibu na yeah.
THT you know, kilo moja.
Ehe, amefungua new spot hapa Shishi Food, ndo tuko hapa tumekuja kupata futari leo na the legend Juma Nature.
Yeah. Yeah.
It's such an honor, man. Ramadhani yako inaendaje?
Yeah. Naenda vizuri tu. Yeah.
I want to know kipindi cha Ramadhani wewe huwaga unakuwa ni mtu wa aina gani? Kitu gani ambacho kinabadilika kwenye maisha yako?
Kuna mambo ambayo labda pengine ni mengi tu kwa mwanadamu. Vitu vingi unakuwa unajisahau nini. Yeah, of course unaweza kuwa kuna vinywaji na nini, inabidi vinywaji upunguze, unaacha tuseme. Yaani kipindi hichi natakiwa cha kumtaka radhi Mwenyezi Mungu.
Chai chai, kuna chai ya rangi ya maziwa. Ya maziwa tu. Basi leta hiyo. Sawa, kaka.
Mimi nataka uji.
Uji.
Wa pilipili. Leta uji wa pilipili. Kwa sababu tumbo linakuwa likikaa muda mrefu, linataka mchango kidogo. Weka kidogo tu, siweke sana. Isijae, inatosha.
Sukari utumii au ameshachanganya? Ah, ipo. Haya. Ehe, tuko tunaongea.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwa vinabadilika kwenye maisha yako, nini ambacho kinakuwa kinabadilika sana sana unakuwa unakisikia?
Kwanza nakuwa sitoki toki home. Mimi sana sana mimi ibada tu.
Unakuwa ni mtu wa nyumbani.
Inabidi nisome some kidogo vitabu and then baadaye niende nikaswali. Nakuwa sitembei kama ninavyotembeaga. Kwa sababu ukiangalia hapa katikati kuna kipindi kirefu sana cha mwaka mpaka kumaliza mwaka.
Unakuwa unafanya vitu vingi sana.
Alafu ukiangalia mwezi wenyewe wa Ramadhani ni mfupi tu. Kama mwezi kama kamoja tu.
Tumemwona Shishi ana biashara yake kama hivi na yeye ni msanii, mwanamuziki.
Yeah. Yeah.
Wewe ukiachana na muziki, let's say, una kitu gani kingine, labda biashara gani nyingine ambayo unafanya?
Mimi binafsi najishughulisha na nani na kilimo.
Una kilimo eh?
Yeah.
Unalima nini?
Nafaka mbalimbali. Mahindi, mpunga hivyo.
Nice. Hongera.
Yeah.
Unajua wasanii, nitolee mfano kama let's say Mzee Yusuf. Mzee Yusuf unajua ni legend eh?
Yeah.
Amefanya sana taarabu, muziki wa taarabu na nini, lakini kafika kipindi akaamua kusitisha, arudi kwa Mola wake afanye ibada tu, aachane na masuala ya muziki. Kuna kipindi itafika Juma Nature naye ataachana na muziki kabisa, aendelee.
Inategemea. Unajua la mbele huwezi kulijua. Wewe utajua ya hapa tu. La mbele huwezi kulijua, analijua Mungu peke yake. Kwa hiyo ukishaona nimebadilika, ukija katika hiyo hatua, unajua tena na muziki wenyewe nitakuwa sifanyi. Okay, ina maana hatua sasa imeshakuja hatua. Kila kitu kinaenda na hatua. Mwanzo ukianza, utaanza na mapepe mengi nini, mikogo nini, kujinadi ni aje. Wakati unasahau kumbe kuna Mungu yupo. Yaani kuna mbele, game la mbele na game la ile lililopita. Vitu vidogo, yani vitu ni tofauti.
Kweli.
Different idea.
Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea.
Mbele una change tu. Lolote linaweza kutokea kwa Mungu. Kwa binadamu naweza kusema vingine. Lakini kwa Mungu lolote linatokeaga.
Kwa nini Sir Nature hakuwa msanii bisho fulani, toboa sikio, awe mtu fulani, unajua kutupia nini, kama tunavyoona labda wasanii sasa hivi vile wanafanya matatu mengi nini and stuff like that. Kwa nini haukuwa mtu huyo au haukuamua kuwa mtu huyo?
Unajua mtu kwa upande wangu sijui wenzangu, lakini kwa upande wangu mimi maisha nilokulia ndio imesababisha niwe hivi. Maisha sana kiuswazi uswazi. Kwa hiyo ni unabadilika, lakini ukiniona mimi ukishaniona nakuja kubadilika, basi ni mwendo wa suti.
Lakini si inafika kipindi unabadilika. Kwa nini suti?
Vazi fulani la heshima. Nakuwa nishakuwa mtu mzima sasa. Yaani hapo nikishafikisha miaka 50 ndio nitakuwa naanza hivyo.
Nataka nisikie kutoka kwako. Tumekufahamu Nature zamani sana, yaani mimi ndo nilikuwa mdogo.
Hapo shule, nasari, kindergarten.
Yeah.
Yaani nilikuwa mdogo. So you have been kwenye industry na unafanya muziki mzuri na bado upo mpaka sasa hivi na unafanya muziki. Kutokufanya kazi na P-Funk inaweza ikawa labda ni sababu mojawapo ambayo inapelekea muziki wako unaonekana sasa hivi kama in a way umeshuka.
Kwa kweli sidhani. Mimi binafsi naona element tuliotengeneza ndio watu wameclaim hivyo. Ushaelewa? Hata kwa mfano ukifanya kazi sehemu nyingine, hata kama ufanye muziki mzuri vipi, raia wanaangalia element kwanza, jinsi mlivyotokea, mlitokaje tokaje vipi, yaani mlitoka vipi, wale mazoea, tuseme mazoea. Na raia washazoea kuzoea. Yaani kwa mfano mimi mshabiki wa Simba, mimi siwezi kwenda Yanga. Hata kama nikiwa Yanga siwezi kwenda Simba. Ndio inakuwa hivyo. Ndio maana unaona mashabiki wanasema hivyo, baadhi yao wanasema hivyo. Lakini muziki ndivyo ulivyo. Muziki huwezi kukaa sehemu moja. Hata kama hata kuna Snoop Dogg Dogg. Snoop ametoka kwa Dr. Dre akaingia No Limit. Kasajiliwa kule, sawa? Alafu mwangalia Nas Escobar alitoka kwa DJ Premier. Alafu akahama akaenda kwa Dr. Dre. Kawa ni kitu cha kawaida. Ukiangalia hata wasanii karibia wote Ulaya ambao umetutangulia sisi. Sisi tunaitwa malejendari. Sasa kuna malejendari tuliwakutaga wale. Nao vile vile wanahama. Sometimes ndo game ilivyo.
Ukisikia mtu anasema kwamba sasa hivi Juma Nature muziki wake umekwama, yani kwamba vile unapofanya na ulivyokuwa ukifanya kipindi cha nyuma ni tofauti.
Unajua tofauti umesababishwa na nini? Sisi tulilazimishwa kuubadilisha muziki. Tofauti na ule ambao tulikuwa tunautunga sisi mwanzoni, sisi wenyewe tuliochagua kutoka moyoni. Kwa hiyo muziki ambao tumekuja kubadilishiwa muziki, na ndio maana nasema tofauti wa zamani na wa sasa. Game imechange. Kwa hiyo wale waliozoea mashabiki wa Nature wanamtaka Nature yule yule wa zamani. Hawataki mimi niimbe kama unavyosikia nani sijui nini nini, hawataki. Yeah, ndio hivyo.
Na wewe you need to change kwa sababu generation pia imebadilika.
That's what I'm talking.
Sasa kwani wewe unafuata nini, generation ilivyobadilika au unafuata kitu mashabiki zako wanataka?
Mimi nafanya kitu kwa mashabiki zangu ambazo wanataka. Lakini sasa peleka leo hiyo style yako ipeleke sasa hivi. Hawachezi. Ushanielewa?
Okay.
Hawachezi, na maana mpaka ma DJ wenyewe wote wapya. Yaani ukiwapata old school DJs ni wachache. Sasa hivi unapata wapya, ma DJ wapya. Kwa hiyo kama ni ma DJ wapya, hawawezi akakaa yeye akakufikiria wewe wakati sasa hivi muziki umechange umekuja kisasa. Kwa hiyo ukileta hivi inakuwa yani playlist yake yote nyimbo zinafanana. Styles za kisasa. Unaona, ndio tunarudi pale pale sasa. Mashabiki ukisema kwamba kwa nini usiwasikilize mashabiki, wanarudi tena upande wa DJs. Kwa maana nisipofanya hapa vizuri, Kenya nitafanya vizuri. Nisipofanya vizuri hapa, naweza kufanya vizuri South Africa.
Unahisi kuna uhitaji kwa sasa hivi kwenye industry ya sasa hivi? Kuna uhitaji wa wale maproducer legend ambao wameshapita, let's say watu kama kina P-Funk, kina anaitwa Master J, na wengine wengine ma legend wale ambao walianza na huu muziki.
Yeah.
Unahisi sasa hivi kuna umuhimu wao kwenye industry?
Umuhimu upo kwa sababu kuna kitu wanakosa maproducer wengi wanakosa. Kuna vitu baadhi wanavikosa kwa sababu wale uzuri wale muziki wamesomea, ma sound engineer wale wote wamesomea production. Kwa hiyo muziki wanaojua vizuri sana. Kwa hiyo hata wa sasa hivi wanajitahidi wanakuja, lakini kuna kitu kile ambacho akifanya Master J au P-Funk unakuwa muziki unadumu miaka na miaka. Yaani sio ule muziki ambao unaweza kupiga unautafuna kama Big G afu unautema. Yaani kana kwamba tunausikia leo tunaupenda, haifiki miezi miwili muziki hakuna tena.
Charlie.
Sasa wale wanajua makonki wanapiga kitu ambacho kitakaa miaka na miaka, yani mpaka watu watakufa, watazaliwa wengine, wataukuta wazee wengine kama wazee wa zamani walikuwa wanafanya muziki yao, ambao ukisikia Sikinde sasa hivi nyimbo yao utaipenda tu, wakati hata wao walioimba wenyewe design washa dead.
Ndio maana albamu yako ya Ugali ni moja kati ya albamu ambazo zilifanya vizuri sana.
Yeah.
Sawa. Na ukizungumzia kwenye upande wa album, Kipindi fulani album ilikuwa haichukuliwi maanani kivyo kama ilivyokuwa kipindi chenu kile kipindi cha nyuma, right?
Yeah.
Lakini sasa hivi inaonekana wasanii wengi wa generation hii hapa sasa hivi wanajaribu kurudisha hiyo soko ya album. Ndio maana unaona wengi wanaachia album, kina Vanessa, kina Navy Kenzo, unajua Wakazi, Diamond, unajua wanaachia album ili kuweza kurudisha hiyo soko.
Yeah.
Lakini inaonekana kama imegoma au imebuma, yani haipo tena. Unaona?
Unajua imetokana na nini?
Imeshindikana wao kurudisha soko ya album au thamani yake kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma.
Haya yote imesababishwa na nini? Ma YouTube haya. Kwa sababu unajua hata radio zimezidiwa nguvu na TV. Hata radio zimezidiwa nguvu na TV. Labda sana sana watu sasa hivi mimi ninavyoona, mimi nikichunguza Uswahilini humu sana sana naona wanasikiza sana michezo katika vipindi wanasikiza sana michezo, burudani TV. Kwenye upande wa nani mimi nasikizaga sana, nafuatilia.
Sababu wana kweli.
Najua nini tatizo ni nini. Sasa naona kabisa redio imezidiwa.
Lakini sasa huko huko mitandaoni si ndo sehemu ambako ni sasa hivi
YouTube watu wanapata hela kupitia YouTube.
ni rahisi kuuza kazi yako na kazi yako kusogea.
Ndio YouTube sasa. Na maana tunapoelekea huku vitu vingi sana tulivyokuwa tunavitegemea vinaweza vikaonekana ni vya kawaida, tofauti na kama zamani ilivyokuwa siku za nyuma. Unajua hii digitali ndio imesababisha yote haya. Kila siku kinatungwa kitu kipya. Watu wanaumizwa kichwa huku Ulaya, wanaita vitu vipya kila siku. Kwa hiyo cha zamani kile kina vipi?
Inafifia.
Ndio hivyo. Kabla hujarekodi nyimbo, unatakiwa nyimbo ihakikiwe. Nakumbuka
Hapo inahakikiwa wapi? Kwa sababu siku hizi inahakikiwa BASATA.
kipindi kile, kama nakumbuka Marehemu Ruge Mutahaba ndio alikuwa, kwa mfano wewe una studio yako na wasanii wako, unatengeneza nyimbo, unataka ichezwe, inabidi lazima upitie wapi? Radio 1 na Clouds. Kipindi kile ni Mawingu. Ruge anasikiliza. Akishasikiliza anamwambia itoe, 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 itoe. Lazima iwe iende irudie. Yaani pale upige muziki, yaani ukishatoka huo muziki ukija kutoka miaka 100.
Anaisahihisha.
Kwa hiyo inabidi producer sasa, wewe producer wako kwa mfano Pifa, anachukua ile ngoma anairudia tena, anakuita tena, hebu tunga tena mashairi. Hapa hapa fanya hivi, fanya hivi. Alafu anamwambia nani? Pifa anaambiwa bwana, hii mbona ngumu sana? Hebu snare hii toa, weka snare fulani. Unaona ndo muziki wetu sisi, ndio maana unaona umedumu kwa sababu ulikuwa unatengenezwa na watu 60 na 20. Albamu mpaka ije kuisha. Kuna watu pale kama 20 umetengeneza albamu moja. Kwa maana imedumu kwa sababu vichwa tofauti tofauti.
Refresh.
Kama ungekuwa kwenye position ya kuishauri Baraza la Sanaa la Taifa, yani BASATA, nini ambacho ungewashauri BASATA?
Mimi kikubwa wawashirikishe watu ambao walisababisha huu muziki wa Bongo Flava kukua. Kwa mfano kama hao kina Master J. Wako watu kama hao kina P-Funk. Wawashirikishe, wawape kitengo. Watajua kwa sababu wale muziki umesomea na haki wanazijua, sheria wanazijua.
Ila
Na jinsi ya kuuza watajua tu lazima, lakini pale kuna wengine mtu kawekwa tu, lakini si kwamba anajua hivyo vitu. Ushaelewa? Mtu anawekwa lakini si kwamba anajua in deeply kazi hizi ili zinufaishe wasanii wachanga au wasanii kwa ujumla. Mimi mbona kuna kipindi nilishachaguliwaga mimi Stella Thomas na nani na nani Mr. Two, kipindi kile hajakuwa mbunge. Si tulichaguliwaga? Ila mimi nikaangalia nikajua huko mbeleni huko nitakuwa na zengwe. Nikajitoa. Nikaacha kina Stara, wakashindwa wenyewe wote wameshindwa. Baadaye walishindwa. Hata vitu kama hivi kuwashirikisha kina P-Funk kuna umuhimu kwa sababu wanajua. Wanajua sheria, wanajua jinsi gani ya kufanya huu muziki ili tuweze kuuza. Lakini kitu kingine dharau, wanawadharau bila kujua. Lakini wangewachunguze kiundani, toka wajiulize kwanza wamefanya nini, wana mchango gani Kwa wasanii Bongo. Wanatakiwa kujua wana mchango gani kwa sababu wameanza kitambo. Mpaka hivi leo watu ambao wanaojua muziki mzuri ni hao. Na ndio wamewatoa wasanii wakubwa.
Na ndio alokuza huu muziki.
Ndio maana yake. Sasa hapo ndio liangalia hilo kwa kina. Maana hata ukisema kwamba tumchague nani, sana sana ukiweka kula watashinda wao. Ni kweli kwa Bongo hapa watashinda wao, zina producer wakubwa. Alafu wao sasa ndio watajua nani na nani wawachague, kama kina Titachi kina nani watakuwa wanachukua, ndio wataongoza kwa sababu wao wako katika music. Huwezi kuwatoa pale kuwapeleka kwenye uchumi wakati wao ni watu wa utamaduni.
Wa muziki kweli.
Ndio hivyo.
Katika generation ya sasa hivi, msanii gani ambaye unamkubali na unaona anafanya vizuri?
Kwa sasa hivi Rayvanny.
Rayvanny. Kwa nini?
Basi anajua kugani. Maana sisi muziki tumeanza kwenye kugani kwa sababu tulikuwa tunasoma chuo cha madrasa. Kwa hiyo anagani, anajua kugani.
Rayvanny
Ndo muziki. So, kama unasikia background huko, hizo ndo sauti ya dimu.
eh?
Zinagani yani kuna kitu.
Sauti fulani za madrasa.
Hiyo ni kiboko. Alafu kuna mwingine au unamtaka nani?
Nitaje kama watatu.
Mwingine nani?
Na wa hip hop mmoja.
Hip hop mzozo kwa sababu hip hop wakali hao. Hip hop mzozo. Sana sana utampa mtu nafasi ya upendeleo tu.
Haya basi nitajie watatu. Wa hip hop nitajie mwanamke.
Mwanamke. Mwanamke yule wa Arusha yule.
Nani huyo?
Rosalie sijui nani.
Rosary.
Mwingine Aslay, yule Makonde anaitwa nani yule?
Harmonize. Msanii mkali mpaka umtambue kwamba huyu msanii ni mkali, lazima awe na vigezo gani?
Cha kwanza ni nidhamu. Cha pili muziki kwanza natakiwa utoke ndani ya
Moyo,
moyoni, yani upo umependa ile kitu, umependa ile kitu.
ndani ya damu.
Mfano mdogo tu kama unavyomwona Samatta anacheza mpira. Yaani ile mpira uko kwenye damu. Na ndio maana umeona amechukua muda mchache sana hayupo Bongo. Alafu kingine karima tu ya Mwenyezi Mungu. Mtu mwingine anaweza hata siimbe vizuri afu akawa tajiri dakika. Unaona? Alafu mwingine unaweza ukaimba vizuri afu ukawa uko mitaani tu unazurura hivyo.
Kawaida.
Lakini kwanza nidhamu, nidhamu ndo kila kitu. Ukiwa unanyenyekea, jifanye ujue ili ujue.
Kipindi cha nyuma, nikurudishe nyuma, kulikuwaga kuna hizi maneno ambayo yanaendelea kuhusiana na Juma Nature kuwa na beef na Inspector Haroun, ukawafungaga mdomo baada ya kumweka kwenye remix ile ya Mzee wa Busara ilikuwa Akafanya remix ya Mzee wa Busara pale watu wakaona, okay, kumbe hakuna tatizo mpaka watu wameweza kufanya kazi pamoja.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi tutarajie labda kolabo nyingine inaweza ikaja ikatokea kati yenu wawili.
Yeah. Yaani kuhusu hivyo sasa sisi tushakuwa madingi, si wakubwa.
Sasa kwa kama madingi, hamjaacha muziki, bado mnafanya muziki.
Sisi ni madingi sasa. Of course, lakini ni madingi sasa. Sio tushakuwa watu wazima, na game tunacheza. Si game tunacheza. Kama naimba Mzee Ngurumo itakuwa Juma Nature. King Kiki anachana. Itakuwa kina Inspector. Yeah. Muziki kwa kwenye damu. Kwa maana hiyo mpaka tunakufa. Muziki tutakuwa tunacheza, tunaimba vizuri.
Kweli. Kwa tarajia labda collab kati yenu inaweza ikaja
Yaani hiyo soon. Lakini nadhani kuanzia mwakani.
kuanzia mwakani
Kwa sababu siku zishaisha. Hapa tushapanga mambo mengine ya katikati ya kufanya kimaisha zaidi.
ya mwaka huu.
Lakini kumaliza mpaka mwakani.
Hiyo plan ilikuwepo au mimi ndo nimekupa idea sasa hivi?
Plani hiyo ipo, tulishapanga kuanzia mwakani.
Ipo eh? Wow, nice.
Sasa hivi unajua ndio maana nakwambia sasa hivi tuna majukumu tofauti na zamani. Zamani ile ndio maana unaona tunatunga kila kwa dakika moja unaweza kutunga nyimbo. Au sio bwana? Lakini kwa sasa hivi unachukua muda kwa sababu kichwa kina mambo mengi sana. Unawaza familia, unawaza jinsi gani unaweza kufanya 1 2 1 2 hivyo yani ili uweze kutusua. Yeah.
Ukipewa nafasi ya kubadilisha kitu kimoja tu kwenye industry ya sasa hivi, ni kitu gani ambacho unaweza ukakibadilisha?
Bwana mimi naona kitu kikubwa bwana. Kwa upande wa wasanii tusipende sana kila nyimbo na tunaimba mapenzi tu. Kwa upande wa wasanii, yani sio kila track tunaimba mapenzi, kila track mapenzi. Sawa ndio mapenzi yapo. Lakini tubadilishe kwa sababu kuna vitu vingi. Kwa mfano kama sasa hivi tunaona tunaloa hapa.
Hapo nani Jangwani watu hawapiti. Tuwe tunatunga nyimbo iliweke flyover basi. Ili watu wapite pale kwa raha zao. Kama daraja litengenezwe pale, maana sio mara moja sio mara mbili kunakuwa na mabalaa pale. Itakuja siku pale basi lenyewe ndio nenda kuliokota nani baharini. Kama umepita lakini si umeona? Sasa hiyo ni sehemu moja, sehemu zipo nyingi sana. Kuna mambo mengi ya kufanya yapo ili kuisaidia na hii nchi yetu iwe na maendeleo zaidi, yani kumstua mpaka mheshimiwa na yeye mwenyewe, kumbe kuna kitu nilisahau, ili azingatie ile sehemu.
Kweli.
Kuepuka adha ya jamii. Jamii inateseka sometimes.
Yeah. Basi tumalizie Juma, kama kuna chochote ambacho ungependa kuongea, kazi yako mpya ambayo inakuja, mipango ya kwenda international mwaka huu.
Mimi muziki watarajie soon kuna kitu kinakuja. Siwezi kusema ni kipi, lakini soon as possible kitu.
Kuna ngoma yote international ambayo umefanya?
International sijawahi kufanya. Sana sana watu wa nje ndo nilifanya nao huku. Kama kuna nyimbo moja inaitwa Mami, hizo zilishapita siku za nyuma.
Ya hizo zimepita. Nyingine ambayo inakuja?
Mpya sasa nategemea mpaka tumalize huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio tuingie jikoni. Sasa hivi kidogo nakausha.
Okay. Nimefurahi sana kukutana na wewe.
Mimi ndo nimefurahi zaidi kwa sababu hii mara ya pili.
Mara ya pili eh? Mbona nikumbuka?
Kwani leo nisikukumbuka wakati tumekutana na nini Wasafi kule?
Ndio. Nikajua umesahau kwa sababu kwa siku nyingi.
Nimekumbuka bana, tumekutana mjengoni.
Kweli kabisa. Umekuja na baraka, mvua inanyesha.
Yaani hapa tuloi.
Sisi tumekuletea baraka leo. Mvua inanyesha.
Hapa ndo kwa Shishi baby bana. Futari la nguvu.
Gari la nguvu, chakula kizuri.
Na Mungu alivyokuwa anatupenda katokea na mvua kabisa.
Jamani Saneta, mimi nikuache
Mimi naomba uniache bana, na wewe uende salama. Ukaendelee na majukumu yako mengine.
kabisa.
Okay.
Unajua tena maisha kupambana.
Sawa. Kabisa.